Niwaombe sana wazee. Kuna wadada siku hizi ukishapewa tu kiinua mgongo chako wanawanyemelea wazee wangu. Wanamwacha bibi peke yake, unaenda kuchukua kasichana kadogo unakuwa nako bebi bebi bebi. Wewe babu ni mzee anakuita bebi. Ujue hapo anataka hela yako. Hakuoni kama wewe ni bebi, ila anataka pesa ile ndo bebi. Wazee oye. Kwa pesa ile ndo bebi, sio wewe mzee na mvi zako na nini. Anakuita bebi kwa sababu ya hela ulionayo. Umelipwa kiinua mgongo baada ya kustaafu ualimu. Unamwacha mzee mwenzako ambao mlianza miaka ya 40 kuishi pamoja mpaka leo hii, unaenda unachukua kakijana kadogodogo kakijana kabinti, unakwenda kushughulika nako huko na kuishi nako. Matokeo yake unatengeneza mazingira magumu kwa bibi pale pembeni. Mwisho wa siku wewe mwenyewe sasa badala ya kuishi vizuri na mabinti, wewe ndio unapoteza maisha. Na vijana kweli ni watukutu. Vijana watukutu sana. Wakimng'ang'ania mzee, mzee utashughulishwa mpaka unapoteza maisha. Akina mama, uongo kweli? Wazee wangu mtanivumilia. Wanakushughulisha mzee wangu hapo, mwenye katibu na mwenyekiti. Wewe kwa kazi, wewe ulianza kutumika miaka ya nyuma, leo hii ukitumika tayari unakwisha tu dakika 2. Uongo wazee wangu? Yaani dakika chache kwa heri. Kwa